Halo jirani, jambo. O, mko wazima? E, hata sisi tuko wazima kabisa. Oh, Christmas mko salama kabisa. Ah, nice, nice, nice. Sasa jirani nauliza, kwani umeanza hii tabia ya Waluhya hii? Ah, yani hii nimepita kwako. Nikaona kwani jirani alienda na kila kitu ushago for Christmas tena Januari arudi nayo ama ulihama? Aujahama? Ah? Aujaenda na vitu nyumbani zako za Christmas? Ah, jirani, uko sure hukubeba kitu ukienda nyumbani? We. Mi nimepita huku kwako nikaona nyumba iko wazi na ni kama vitu zako yaani ni kama hakuna kitu kwa nyumba. Saa ndio maana nikakupigia nashindwa. Ai, umeanza tabia ya Waluhya jamani. We, so haukubeba kitu yoyote? Eh, basi ni kama umefanyiwa ile kitu. Eh, pole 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 pole, sikuwa nataka kukuharibia Christmas yako. Eh, but sasa ni kama itabidi ukirudi January ukirudi itabidi umerudi na mattress moja huko ushago. Oh, mattress za huko watoto wamekojolea kojolea. Eh, itabidi basi umeosha osha. Ama kama basi itabidi umejipanga vizuri kwa sababu nyumba yako haina kitu. Hata itabidi umekuja na stove basi. Oh, huko ni kuni tu. Wa, basi beba kidogo weke kwa gunia. Anyway, pole lakini pole pole. Wa, wacha nende niangalie ni nini walibakisha then nakuambia sawa. Lakini mkienda nyumbani mkiwe mnaambia watu. Eh, sasa kama ungekuwa umeniambia ningejua labda hata ningekuwekea usalama, unaona? But sasa kwa sababu hukusema, anyway, wacha niende niangalie nini walibakisha. Haya.